Milele, wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Ae, anaweza Baba, atokuacha, atokuacha wewe. Acha kulia mama yangu, we baba anakupenda sana.
Basi ulimwengu wa rohoni, sisi tumeokoka ili tuwe wa rohoni, na ndio maana najitahidi sana, naomba Mungu sana, hata ulikopo hapa, ibada tukishaendesha kimazoea, tukishaendesha kikawaida, hatutakuwa na tofauti na makanisa mengine ambayo si ya rohoni. Amen. Ndio kuna makanisa ya kiroho, ndio yetu sisi. Kwa hiyo na makanisa mengi ya kiroho sasa hivi yamebaki jina, yametoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tumebaki tunaendesha katika akili tu na kawaida, katika tamaduni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika tamaduni za Kipentekoste, sio katika roho na kweli. Lakini Biblia imesema waabudu halisi waabudu Baba katika roho na kweli. Hakuna jambo baya kama kanisa likitoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kanisa likitoka huku mbele rohoni, hata watu sana sehemu hiyo, kwa sababu walokole wengi tumelala. Zingatia hata maelekezo ya rohoni. Amefundisha hapa mtumishi asubuhi, somo nilipenda sana, ahadi za Mungu. Mungu anaweza kukuambia jambo, Bwana hivi hivi na hivi, kwa sababu ni la rohoni utalichukulia tu hii kweli. Na wanakuwa unachukulia kweli kwa sababu ulimwengu wa kiroho hatujaujua. Ule ndio wenye majibu yote. Na kuna mambo Mungu alizungumza na mimi leo. Leo niliamka usiku kuomba, huwa naombaga muda mrefu, lakini tunaombaga muda mrefu na mama, lakini mimi nikajikuta ninaomba lisali moja tu, nimechoka. Kuna jambo Mungu anataka kuzungumza na mimi kwa njia ya ndoto.